Tofauti na wanadamu wengine. Haleluya!
Amen.
Utofauti ni kwamba hao wanaposikia neno, lile neno linawagusa katika roho zao, linawagusa katika nafsi zao, na wanasikia kuhukumiwa, na haraka wanampa Yesu maisha yao.
Amen.
Lakini hawa wa upande mwingine, wao hata kujali neno hawajali.
Ndiyo.
Yaani yeye anavyolisikia anasikia kama vile unamsumbua.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Anaona kama vile ni kitu cha upumbavu sana ambacho hakistahili hata kuwepo. Amen.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Na hiyo ndiyo tofauti ya wana wa Mungu na wana wa Shetani.
Amen.
Hiyo ndiyo tofauti ya walio na mbegu ya Mungu na walio na mbegu ya Shetani.
Amen.
Sababu walio na mbegu ya Mungu, haleluya, kwao hakuna kitu cha thamani kama neno la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Amen. Walio na mbegu ya Mungu kwao hakuna kitu cha thamani kama neno la baba yao Yesu Kristo. Hata kama angekuwa na kazi, angeacha kazi ili aje asikilize neno. Amen.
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 Sababu anajua hilo ndilo neno la Baba, na hilo hatalifanya kwa hiari yake yeye. Ndani kuna kitu ambacho kitamkosesha amani, kitamwambia sikiliza hilo neno hapo. Hilo neno limekuja kwa ajili yako.
Ndiyo.
Hilo neno Bwana anakutafuta wewe. Bwana anatoka mbali, ametuma watu wake kutoka mbali kwa lengo lako wewe.
Wewe.
Amen.
Amen.
Na Yesu Kristo wetu anapenda watu wote.
Ndiyo.
Hata kama wewe umefanya madhambi jinsi gani, tunakutangazia leo bado Yesu anakupenda.
Amen.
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 Hata kama ulikuwa mchawi, Yesu anakupenda na anakuja kukuita leo kwamba umkubali sasa, umpe maisha yako.
Ndiyo. Amen. Hallelujah.
Yeye ana uwezo wa kuyaongoza vizuri mno, sababu yeye ndiye aliyekupa huo uzima ulionao.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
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 Kuna watu hawajui waende wapi, hawajui wafanye nini, lakini Yesu, amen, ana mpango mzuri na watu kama hao.
Ndiyo.
Amen. Yesu anajali watu wake. Yesu hasauliki walio wa kwake. Yesu anawatazama usiku kama vile mchana. Yesu yuko bize na watoto wake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Si mnajua habari za Saulo kabla hajaitwa Paulo?
Ndiyo.
Nani alijua kama angehubiri Injili?
Ayub.
Hakuna. Saulo alikuwa mtu wa kudhuru wa Kristo. Yeye kama angesikia kwamba Lubunga kuna Injili na yuko Kigoma mjini, angekuja na defender huko, gari limejaa risasi na kuja hapa na kuvuruga kila kitu. Amen. Amen. Lakini kwa sababu Mungu anajali walio wake, Bwana alikuwa anamtazama anavyotembea na anamwambia Sauli, hata kama unafanya hivyo, amen, kuko siku hiyo Injili utaihubiri wewe mwenyewe.
Amen.
Amen. Haleluya. Sasa siku moja anaenda Dameski. Unajua Yesu akiamua kwamba leo ndiyo siku yako, hakuna awezaye kupinga.
Hayupo.
Hata wewe mwenyewe huwezi kupinga. Anaenda Dameski akakutana na mwanaume. Haleluya.
Amen.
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 Ukikutana na Yesu lazima ubadilike.
Ndiyo.
Ukikutana na Yesu huwezi kutana na Yesu na ukatoke mtu yule yule.
Ah, bado.
Haiwezekani.
Amen.
Lazima atakubadilisha tu.
Ndiyo.
Alipokutana na Yesu Sauli, amen, hiyo ndio siku ya kwanza aliita Yesu Bwana.
Amen.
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 Amen, amen.
Amen.
Yesu akamwambia Sauli, leo ni siku yako.
Ndiyo.
Uliua watu, ndio. Ulishika nguo wanapoua Stefano, ndio. Lakini mimi Yesu leo ni siku yako wewe Sauli.
Ndiyo.
Nenda kwa mtumishi wangu Anania, atakuombea. Amen.
Amen.
Sauli akaenda kwa Anania, Anania akamwombea, na Sauli akageuza jina, akatoka kuwa Sauli akaanza kuitwa Paulo.
Amen.
Amen. Ndio huyu ambaye ameandika Agano Jipya.
Ndiyo.
Huyu usifikiri alikuwa mtu wa mzamzaa. Huyu alikuwa mtu mkali mno, na kuanza siku hiyo akaanza kuhubiri Yesu. Amen, amen.
Amen.
Ina maana vyote alivyokuwa anafanya Yesu alikuwa anamtazama. Sauli huyu.
Ameenda hapa tena, ameenda kuvuruga hapa tena. Hata wa mitume wenyewe hawakuamini haraka kama ameokoka.
Bob.
Walisema huyu ameokoka. Hiyo hamna bwana. Hata Anania mwenyewe hakuwa haraka kumwombea. Unasemaje Mungu eti Sauli ameokoka? Mungu akamwambia Sauli ameokoka. Sasa hivi Sauli ni mtumishi wangu. Haleluya. Kwa hiyo na wewe leo, haijalishi umepitia mangapi.
Amen.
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 Haijalishi umefanya mambo gani. Sema amen. Yesu anakutazama. Yesu anakuona. Na leo anakufuata mpaka hapa ulipo.
Ndio.
Anataka umpe maisha yako.
Amen.
Kwa nini usiokoke ndugu yangu? Amen. Dunia inakaribia mwisho. Hivi majuzi tu dunia hii itaisha. Kwani hamsikii habari za yanayopitika Urusi? Urusi sasa hivi wana bomu na kuharibu hii dunia kwa dakika 3. Wana bomu moja inaitwa Satan 1 na lingine Satan 2. Hiyo Satan 1 wakipiga pale Ufaransa, hiyo bomu ya Urusi inayoitwa Satan 1, wanasema hivi, wakipiga Ufaransa ina uwezo wa kugeuza nchi nzima ya Ufaransa, vilivyo juu kwenda chini na vilivyo chini kuja juu. Umesikia hiyo bomu?
Amen.
Sasa hizo bomu wanazo zaidi ya 600. Ndo Satan 1 hiyo. Kwa hiyo sasa wakitengeneza zingine wanakuwa nazo zaidi ya 6,000. Alafu wabonyeze mara moja, pam, dunia yote inaisha. Amen. Na zaidi ya hapo, Yesu anakaribia kuja kutoa kanisa.
Amen.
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 Kwa nini usiokoke? Amen. Kama ni dhambi umeshafanya za kutosha.
Eh.
Amen. Kama ni wizi umeiba sana,
Sana. Imetosha.
imetosha ndugu, okoka sasa, mpe Yesu maisha yako.
Amen. Amen.
Kama ni uzinzi, umefanya uzinzi sana, haujachoka na uzinzi mpaka leo. Amen. Umepata faida gani katika uzinzi? Mkubali Yesu sasa. Amen.
Amen.
Inatosha, acha uzinzi sasa, njoo kwa Yesu. Amen.
Amen.
Uzinzi utakupeleka kuzimu, uzinzi utakupeleka pabaya. Ni raha ya dakika chache, lakini mateso yake ni ya muda mrefu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Wacha maisha ya uzinzi, karibu mpe Yesu maisha.
Amen.
Huyu ni Yesu anakuita. Kama ni pombe umeikunywa sana, yani umekunywa pombe tukihesabu dumu ni zaidi hata ya dumu 20. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yatosha sasa. Amen.
Amen.
Njoo, Yesu anakuita. Kwa hiyo ndugu zangu mlio hapa, neno kubwa ni hilo. Njoo, Yesu anakuita. Njoo, Yesu anakuita.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Hivi ndivyo jinsi Yesu anavyoitana. Amen. Leo nimetaka tuongee neno linalosema njoo, Yesu anakuita.
Amen.
Usibaki hapo ulipo, wewe njoo. Haleluya. Amen. Wewe si wa kwanza kuitwa na Yesu. Yesu ameita wengi sana katika maandiko. Haleluya. Amen. Ameita ndugu yetu Musa kutoka katika nyumba ya Farao, akamwambia Musa, njoo. Haleluya, utakuwa mtumishi wangu. Semeni amen. Semeni amen. Semeni amen. Ameita huyu ndugu yetu Sauli aliyekuwa muuaji, akamwambia Sauli, njoo, utakuwa mtumishi wangu, na Sauli akamtumikia. Amen. Alikuta ndugu mwingine anavua samaki. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akamwambia hata kuvua samaki, njoo. Amen.
Amen.
Utakuwa mtumishi wangu.
Sasa.
Na leo sasa tukiwa hapa Lugunga, sio tena Paulo, sio tena Yohana, sio tena Petro, ni wewe sasa.
Amen.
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 Semeni amen.
Amen.
Na wewe Yesu anakuambia njoo. Amen. Yesu Kristo anakuambia njoo. Mimi Yesu nakuhitaji, njoo. Amen. Umevuta ganja sana, njoo sasa. Yatosha, yatosha.
Ganja uliyovuta yatosha, njoo sasa, mimi Yesu nakuhitaji. Amen. Wengine wanasumbuka na magonjwa, hawajui wayapeleke wapi. Yesu anakuambia njoo, mimi ndiye mponyaji mkubwa.
Amen. Amen.
Amen. Amen. Wanaompenda Yesu tupepee mikono juu. Wanaompenda Yesu tupepee mikono juu. Amen. Kwa Yesu kuna raha. Amen. Hakuna raha nyingine isipokuwa ndani ya Yesu. Kwa Yesu tuna amani ya rohoni. Haleluya. Amen. Bila huyu Yesu kama wengine wameshafariki. Semeni amen. Huyu Yesu anakufanya uwe raia mwema. Amen. Sababu ukiwa Mkristo, amen, unaheshimu mpaka serikali yako.
Amen.
Haleluya. Amen. Yesu anafunga tamaa ya vitu vya mwili. Ukiwa ndani ya Yesu una amani.
Amen.
Ukiwa ndani ya Yesu una furaha. Haleluya. Wanaompenda Yesu tupepee mikono juu. Amen. Wanaompenda Yesu tupepee tena mikono. Na ndio huyu Yesu amefika hapa leo. Anakuhitaji na wewe mama. Yesu anakuhitaji na wewe baba. Anasema njoo, njoo, njoo unikubali. Mimi Yesu nakuita. Haleluya. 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 Hapa ndugu zangu mlio hapa, hata maisha yenu ya kesho hamyajui. Amen. Kuna wengine leo ni wazima, kesho atamka maiti. Wapo. Sio kwa bure Yesu ametutuma hapa leo. Kuna mtu fulani mahali fulani. Amen. Kuna mtu fulani mahali fulani anayesikiliza sauti hii kwa muda na wakati kama huu, ambaye Yesu ameshamgonga katika roho yake. Haleluya. Haleluya. Yesu anamwambia hao nimewatuma kwa ajili yako. Amen. Yesu anamwambia hao wako hapo kwa ajili yako. Kubali hilo neno. Mpokee Yesu. Mimi Yesu nakuhitaji. Nataka unitumikie kazi. Nataka uwe Mkristo. Haleluya. Haleluya. Kwa mabaya yote uliyoyafanya, Yesu bado anakupenda. Daima naelezeaka watu, nilikuwa mahali fulani DRC. Amen. Nikakutana na jamaa mmoja hivi ni Mrundi kutoka Burundi. Amen. Tulikuwa mahali panaitwa Kalunja, walikuwa wanafyatua tofali pale. Yule Mrundi nikamwambia Yesu anakupenda. Yule Mrundi akastuka sana. Yaani akastuka mno. Akanitazama mara ya kwanza. Akaniambia unasemaje? Haleluya. Nikamwambia Yesu anakupenda. Akaniambia au haunifahamu mimi? Akanieleza mimi nimefanya mambo mengi mno mabaya. Mambo yangu niliyoyafanya nikikueleza huwezi kubali kama kuna mtu anaweza nipenda. Hata baba hanipendi tena. Hata mama hanipendi tena. Na naamini hata Yesu na yeye hanipendi. Sababu mimi nimeua, mimi nimebaka, mimi nimefanya hiki, mimi nimeiba, mimi ni mchawi, mimi nimevuta bangi, mimi nimefanya mambo mengi sana mabaya. Kwa hiyo Yesu hanipendi tena. Amen.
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 Nikamwambia unaelewa Yesu vibaya. Sema amen.
Amen.
Nikamwambia Yesu amenituma sasa nikuambie kwamba anakupenda.
Amen.
Haijalishi mabaya uliyoyafanya, haijalishi watu uliowaua, haijalishi uchawi ulio nao, haijalishi bangi ulizovuta, haijalishi wizi ulioiba. Amen. Amen. Yesu anakupenda. Yule jamaa hakuamini. Akanitazama mara ya tatu. Amen. Akaja akanikumbatia. Amen. Akaanza kulia. Amen, amen. Akaniambia kama kweli Yesu ananipenda kwa mabaya yote haya niliyoyafanya, basi na mimi namkubali huyo Yesu. Amen, amen. Na kuna wengine wanawaza hivyo, eti kulingana na mabaya aliyoyafanya, kulingana na dhambi alizozifanya yeye, anaanza kujihukumu yeye kama yeye. Sikiliza nikwambie taarifa nzuri. Amen.
Sikiliza nikwambie taarifa njema. Amen. Usijihukumu mwenyewe. Amen. Bado Yesu anakupenda. Amen. Wewe njoo. Njoo umkubali. Njoo umpokee. Wewe kubali tu. Na sisi tutakubatiza leo. Leo hii sio kesho. Amen, amen. Amen. Walioamini usiku walibatizwa usiku. Walioamini mchana walibatizwa mchana. Kwa hiyo usiangalie dhambi na makosa yako. Yesu wetu ana uwezo wa kusamehe dhambi. Alisamehe dhambi zote tangu siku ile pale Kalvari. Alisamehe na uzinzi wote. Alisamehe na uchawi. Alisamehe na uongo. Alisamehe na mabaya yako yote. Unaombwa kitu kimoja tu, umuamini yeye Yesu. Amen. Ili msamaha utende kazi juu yako. Amen. Tunapoongea haya, vijana wengi hawaelewi. Wanafikiri labda tunaponda muda. Wanasema hao jamaa bwana wanang'ang'ana na mambo yao. Yaani hao jamaa wamekosa kazi au vipi? Sikiliza tukwambie mama, hatujakosa kazi. Kazi tunazo nyingi mno. Amen. Sema amen. Lakini katika kazi yote hakuna kubwa kama hii. Amen. Sababu mwanadamu anapokuwa duniani hajui kama hiyo ya maisha chini ya jua ni ya muda mfupi. Maisha haya yasikuchanganye. Kijana sikiliza. Maisha haya yasikuchanganye. Binti sikiliza. Maisha haya yasikuchanganye. Wewe si kijana wa kwanza. Hata Mobutu Sese Seko alikuwa kijana pia. Amen. Lakini mwisho wake wapi? Makaburini. Hakuna anayeishi leo zaidi ya miaka 300. Amen. Ina maana duniani unapita. Kikubwa zaidi ambacho mwanadamu aweza kufanya akiwa chini ya jua ni kumkubali Yesu Kristo. Amen. Ni kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Hilo peke yake ndilo jambo kubwa mno. Haleluya. Amen. Na ukimkubali leo leo hii, amen, Yesu anapata makao kwako. Leo leo hii utapokea Roho Mtakatifu. Leo leo hii utakuwa kijana mpya, mama mpya, baba mpya, na unaanza maisha mapya. Njoo, Yesu anakuita. Haleluya. Na tutakubatiza leo hii. Wacha tuongee kidogo kuhusu ubatizo. Amen. Haleluya. Basi ndugu Malango, simama kidogo. Hey, hatujasoma neno eh. Ndugu Malango, simama kidogo. Tufungulie sasa katika Biblia yako kitabu cha Waefeso 4:5. Tusimame kwa ajili ya usomi wa neno la Mungu. Waefeso 4:5. Unasema sasa mimi nitaamini. Sasa nikishaamini mtanibatizaje? Amen. Si ndio swali hilo? Mtanibatiza vipi sasa baada ya mimi kuamini? Sasa tunataka tukwambie ubatizo wa kweli kulingana na maandiko. Haleluya.
Amen.
Amen. Aha. Waefeso 4:5.
Waefeso 4:5.
Ndio.
Tunasoma katika jina la Yesu. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Amina.
Haleluya. Ndiyo waweza kuketi. Eti tuna baba mmoja, imani moja na ubatizo mmoja. Amen.
Amen.
Kuna batizo mbili tatu? Ubatizo ni huu mmoja. Sasa huu ubatizo mmoja ndo tunataka tuwaonyeshe leo kulingana na maandiko. Semeni amen.
Amen.
Huu ubatizo mmoja ni ubatizo upi? Ubatizo wa kweli wa kulingana na Biblia ni ubatizo upi? Ule ambao ukiamini hapa tunakubatiza leo ni ubatizo upi? Sababu bado watu wanachanganyikiwa. Amen.
Amen.
Wakisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38 na wakisoma pia kitabu cha Mathayo 28:19, watu hawaelewi ubatizo wa kweli ni upi. Sasa leo naomba utege sikio. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Usikilize ili uelewe ubatizo wa kweli ni upi kulingana na maandiko.
Amen.
Amen, amen. Sasa tuanze kwenye Mathayo. Amen. Aya, ndugu, fungua kitabu cha Mathayo.
Mathayo 28, anza hapa kwenye 16 au 17 au 19.
Nao wali Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amina.
Amen. Naomba hapa mnifuate kwa makini sasa. Katika kitabu hicho cha Mathayo 28:19, Yesu amesema watu wanafunzi wake anawatuma wafanye mataifa wote kuwa wanani? Wanafunzi wake, wakibatiza watu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Si ndio hivyo tumesoma? Sasa kinachochanganya watu ni kipi? Wende sasa katika Matendo ya Mitume. Ukija sasa katika Matendo ya Mitume sura ya pili 38. Matendo ya Mitume 2:38.
Matendo ya Mitume 2:38. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo.
Amen. Matendo ya Mitume 2:38, Petro anaambia watu watubu wabatizwe kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
La Yesu Kristo. Yesu Kristo mwenyewe katika Mathayo 28:19 alisema wamitume waende wabatize watu kwa jina lipi? La Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa watu wanauliza swali, kati ya alivyosema Petro na alivyosema Yesu, ubatizo wa kweli ni upi? Amen.
Amen.
Je, watu wabatizwe kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu au watu wabatizwe kwa jina la Yesu Kristo? Sasa hilo swali, amen, ndilo ambalo tunataka kulijibu leo. Amen.
Amen.
Sasa chukueni kalamu zenu na makaratasi ili muwe mkiandika. Semeni amen.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Fungua Petro wa kwanza 3:21. Kwanza tunataka tuone, amen, kwa nini watu tubatizwa? Kwa nini kubatizwa? Amen. Aha. Inasemaje hiyo ndugu? Petro wa kwanza 3:21.
Petro wa kwanza 3:21. Mfano wa mambo haya ni ubatizo unaowaokoa ninyi pia siku hizi. Sio kuwekea mbali wa uchafu wa mwili, bali jibu la dhamiri safi mbele za Mungu kwa kufufuka kwake Yesu Kristo. Naye yupo mkono wa kuume wa Mungu, amekwenda zake mbinguni, malaika wa enzi na nguvu zikiisha kutiishwa chini yake. Amina.
Haleluya. Eti tunabatizwa sababu ubatizo ni jibu la dhamiri safi. Amen. Yaani unakubali mbele za Yesu, unakubali mbele za Bwana ya kwamba naweka dhamira zangu kuwa safi. Hiyo ndiyo maana tunabatizwa. Mathayo, fungua ndugu Warumi 6:11. Ndiyo, Warumi 6:11.
Warumi 6:11.
Ndiyo.
Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Amen.
Haleluya. Yaani unapobatizwa unajihesabu ya kwamba umekufa pamoja na Yesu na umefufuka pamoja na Yesu. Amen.
Amen.
Yaani ubatizo ni ishara ya kwamba hivi nimekufa pamoja na Yesu na nimefufuka pamoja na Yesu. Hiyo ndiyo maana watu lazima ubatizwe kwanza, kama inavyosema tena Warumi 6:4. Amen. Ili kuhakikisha ya kwamba na mimi pia namkubali Yesu. Warumi 6:4 umefika hapo?
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Amina.
Haleluya. Amen. Kwa hiyo katika kubatizwa, amen, tunatangaza ya kwamba Tunakufa pamoja na Yesu na tunafufuka pamoja na Yesu. Amen. Tunakufa pamoja na Bwana na tunafufuka pamoja na yeye. Ndiyo maana ubatizo wa kweli sio ule wa kunyunyuzia mtu maji. Amen. Ubatizo wa kweli ni kuzamisha mtu ndani ya maji. Leo kumekuwa maubatizo mengine, haleluya, ya kuweka maji tu ndani ya kikombe au ndani ya kopo na wananyunyuzia mtu juu ya kichwa na wanamwambia kwamba umebatizwa. Hapana. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 3 kuanza kwenye mstari wake wa 13. Fungua ndugu hapo Mathayo 3 kuanza 13 uone wakati Yesu mwenyewe alipobatizwa. Aha.
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
Yesu alitoka Galilaya mpaka Yordani, Yordani kwenye mto kwa Yohana ili abatizwe. Aha.
Lakini Yohana alitaka kumzuia
Yohana akataka kumzuia Yesu asimbatize. Sikiliza vizuri hapo.
akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waje kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo tupasavyo kutimiza haki yote. Basi akakubali. Basi akamkubali. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini.
Aha! Naye Yesu alipokwisha kubatizwa mara akapanda kutoka wapi? Majini. Ina maana alikuwa ndani ya nini? Ya maji. Amen. Huwezi kupanda kutoka ndani ya kikombe, haiwezekani. Huwezi ukapande kutoka ndani ya bakuli, haiwezekani. Amen. Yesu akapanda kutoka majini katika mto. Amen. Kwa hiyo ubatizo ulifanyika katika maji mengi. Haleluya. Amen. Soma Matendo ya Mitume 8:36, tuanzie hapo. Sasa huu ubatizo mwingine wa kuja wa kunyunyuzia watu maji juu ya kichwa hautokani na maandiko, sio ubatizo wa kweli. Matendo ya Mitume 8:36, anzia hapo. Matendo ya Mitume 8:36.
Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema,
Wakawa wanaendelea njiani, sema amen. Wakafika mahali penye maji, si kwamba eti walikuta kikombe chenye maji. Amen. Wakafika mahali penye maji. Sikia towashi alivyosema.
Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachozuia nisibatizwe? Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Akaamuru lile gari lisimame, wakatelemka wote wawili majini.
Haleluya, amen. Akaamuru lile gari lisimame, wakatelemka. Wakafanya nini? Wakatelemka wote wawili majini. Hawakutelemka ndani ya sinia au ndani ya bakuli, walitelemka ndani ya mto. Amen, haleluya, kwa ajili ya kubatizwa. Ndugu, malizia hapa katika Matendo ya Mitume 11:47. Amen. Kwa vesi zote hizi ubatizo unafanyika katika maji mengi. Haleluya, kwa kuzamisha mtu katika maji mengi. Aha.
11.
Aha, 11 anza hata 7.
Siku hizo manabii walitelemka kutoka Yerusalemu hata Antiokia. Na tulipokusanyika, akasimama mmoja wao jina lake Agabo, akaonyesha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwamba njaa kubwa inakuja karibu katika dunia nzima, nayo ikatukia katika siku za Klaudio.
Amen. Hii njaa kubwa inayokuja, amen, katika dunia mzima, amen, si njaa nyingine. Haleluya, Ni njaa ya neno la kweli, sababu watu wamepigwa na njaa hiyo, ambapo hawana tena neno halisi, na hilo neno halisi wanapolikosa, mwisho wake wanaishia kuzimu. Sema amen. Kwa hiyo tumeshaona kwa nini tunabatizwa, kwa nini kubatizwa ni jibu la dhamiri safi, ni kuthibitisha ya kwamba nimekufa na Yesu, nimefufuka na Yesu. Amen.
Amen.
Tumeshaona pia, je, ubatizo ni kunyunyuzia mtu maji kichwani? Hapana, ni kuzamishwa katika maji mengi. Amen.
Amen.
Amen. Kuna swali lingine tunataka tujibu hapa katika Matendo ya Mitume 16:33. Ndugu, fungua hapo sawa. Matendo ya Mitume 16:33. Aha.
Akawakaribisha saa ile ile ya usiku, akawaosha mapigo yao, kisha akabatizwa.
Saa ngapi? Ile ile ya usiku. Amen. Ina maana walioamini usiku walibatizwa usiku.
Amen.
Hakuna muda wa kuweka mtu miaka 3 eti anafuata mafundisho.
Haipo.
Hakuna. Siku hiyo hiyo unapoamini hapo hapo unabatizwa hapo hapo. Amen. Turudi tena kwenye Matendo ya Mitume sura yake ya pili. Anza kwenye mstari wake wa 39. Matendo ya Mitume 2, anza tu hapo 39 hapo.
39.
Ndio.
Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Amina. Akawashuhudia kwa maneno mengi, mengine mengi sana.
Hiyo ni siku hiyo hiyo. Amen.
Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi.
Nao
Waliopokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000.
Siku ile. Ulisikia ni kesho yake? Ulisikia ni baada ya wiki moja? Ni siku ile wakaongezeka watu yapata elfu ngapi? 3. Ina maana katika ubatizo hakuna cha kesho, hakuna cha baada ya wiki moja. Amen. Ni unaamini unabatizwa hapo hapo, siku hiyo hiyo. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Siku hiyo hiyo ukiamini. Amen. Yaani wewe kuamini tu na sisi pia tunakubatiza. Amen, amen. Sasa twende sasa kwenye pointi nyeti mno. Amen, amen. Tulisoma katika kitabu cha Mathayo 28:19. Amen. Ambapo Yesu alisema waambie wanafunzi wake wabatize watu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tukasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 na mstari wake wa 38 kushuka, ambapo Petro anasema tubatize watu kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Amen. Sasa hili linachanganya watu. Amen, amen. Ndio maana sasa nataka niliweke wazi leo. Haleluya. Amen. Sasa ukiishia tu hapo huwezi elewa vizuri. Tunataka sasa tukuunganishe kidogo maandiko. Ndugu, fungua katika kitabu cha Luka. Luka 24 utaanza kwenye 46. Ili uelewe ya kwamba baada ya Yesu kuongea na wanafunzi wake habari zile za ubatizo, haleluya, aliwakataza wasibatize kwanza pale. Yaani alipowaambia ya kwamba waende ulimwenguni wabatize watu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, Yesu aliona kwamba hawa bado hawajaelewa. Amen. Kwa hiyo akawaambia tulieni kwanza, nendeni kwanza wapi? Yerusalemu, msubiri ahadi ya Roho Mtakatifu. Amen. Sababu huyo Roho Mtakatifu atakapokuja atakuja kuwashuhudia mengine mengi zaidi. Sikiliza hapa sasa.
Luka 24 kwa 46. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kwanza tangu Yerusalemu. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo kutoka juu. Amen.
Haleluya. Amen. Lakini msihubiri haraka kwanza. Amen. Kaeni kwanza humu mjini hata ahadi ya Baba itimie ya Roho Mtakatifu. Sababu Yesu alijua kwamba hawa hawajaelewa. Inabidi kwanza wapokee nini? Roho Mtakatifu. Amen. Na wenyewe wa mitume walithibitisha hilo katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi 10. Amen. Wanathibitisha jinsi Yesu alivyowaambia ya kwamba tusihubiri haraka. Alisema tukae kwanza hapa.
Matendo ya Mitume 1:1 1:1 hadi 10.
1 hadi 10.
Kitabu kile cha kwanza ni nalikiandika Theofilo, katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amevikishwa, amekwisha kuagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, na ya kwamba yu hai. Akawatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyomuhusu ufalme wa Mungu. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu.
Amen. Alipokuwa amekutana na wao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu. Amen.
Amen.
Hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu.
Amen. Nafikiri unaweza ishia hata hapo kwamba Yesu mwenyewe, amen, amen, aliambia wanafunzi wake baada ya kuwapatia agizo katika kitabu cha Mathayo 28:19, aliwaambia nendeni kwanza wapi? Yerusalemu.
Yerusalemu.
Amen.
Amen.
Mkae hapo msubiri ahadi ya Baba. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ningali ninayo mengi ya kuambia, lakini nyinyi hamustahili. Nikiwaambia yote kwa sasa hivi hamustahili. Kwa hiyo nendeni wapi? Yerusalemu.
Yerusalemu.
Msubiri Roho Mtakatifu.
Ndio.
Yeye atakapokuja atawafunulia akili mpate kuelewa maandiko.
Ndio.
Semeni amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wanafunzi wakaenda wakafika mpaka Yerusalemu, wakakaa ndani ya nyumba pale juu tunavyofahamu sote. Sasa siku moja ambayo ilikuwa siku ya sikukuu ya Pentekoste. Amen.
Amen.
Roho Mtakatifu ahadi aliyoahidia Mungu akaja. Amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ule Roho Mtakatifu alipokuja, amen, akaanza sasa kuwafunulia mambo.
Amen.
Ndugu, twende kwanza katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 20. Yule Roho Mtakatifu akaanza kuwafunulia maana ya yale maneno ya Yesu. Akaanza kuwafunulia Baba ni nani, akawafunulia Mwana ni nani, na akawafunulia Roho Mtakatifu ni nani. Amen. Yohana wa kwanza 5:20.
Yohana wa kwanza 5:20. Nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja,
Nasi twajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja.
naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli,
Yaani mwana wa Mungu amekwisha kuja na amewapa akili. Amen. Amewapa akili wamjue yeye aliye wa kweli.
nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli,
Na tumo ndani yake yeye aliye wa kweli.
yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyo ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Amen.
Amen.
Nani ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Timotheo wa kwanza 3:16. Yaani huyu Yesu ndiye Mungu Baba.
Amen.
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 Sasa haya mafunuo wa mitume wakaanza kufunuliwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Ongeza twende.
Amen.
Timotheo wa kwanza 3:16. Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Mungu alidhihirishwa katika mwili,
Eti Mungu alikuja kuonekana katika mwili,
akajulikana kuwa na haki katika roho.
Mungu akajulikana kuwa na haki katika roho. Sema amen.
Amen. Akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Amen.
Haleluya. Amen. Ina maana Mungu huyu aliyeonekana katika mwili, jina lake si nyingine, ni Bwana Yesu Kristo. Sasa kuna kitu nataka niwaonyeshe. Hebu nyinyi watoto watatu njoni, njoni. Watoto watatu hapa tu mje hapa haraka. Amen. Aha, naomba mnifuate vizuri hapa, mnisikilize. Watatu tu, watatu sio wengi. Mmoja huyu hapa. Aha, mwingine huyu hapa. Aha, wewe kaa hapa katikati. Wewe kaa hapa. Wewe kaa hapa. Amen. Haleluya. Amen. Sasa mfuate vizuri hapa. Kwa wale wanaoamini kwamba kuna wa Mungu watatu. Amen.
Amen.
Tufanye basi kwamba huyu ndiye Mungu Baba. Si ni hivyo eh? Huyu ndiye Mungu Mwana. Si ni hivyo eh? Na huyu ndiye Roho Mtakatifu. Mnifuate vizuri, mtazame vizuri sasa. Tunasema huyu ndiye nani? Mungu Baba.
Baba.
Huyu ndiye nani?
Mungu Mwana.
Huyu ndiye nani?
Mungu Roho Mtakatifu.
Narudilia tena. Huyu ndiye nani? Baba. Huyu ndiye nani?
Mwana.
Mwana. Huyu ndiye nani? Roho Mtakatifu. Sasa tunayetafuta hapa kwanza ni kujua Mungu Baba ni nani kulingana na maandiko. Si ni hivyo? Aya, nifuate sasa. Huyu si ndio Mungu Mwana? Amen.
Amen.
Kwa hiyo tunatafuta huyu baba yake ni nani? Amen.
Amen.
Je, baba yake ni huyu Mungu Baba au baba yake ni huyu Roho Mtakatifu? Amen.
Amen.
Twende sasa kwenye maandiko eh? Haleluya. Amen.
Amen.
Kwa kutaka kujua baba mtoto, si unaangalia mtoto alizaliwaje?
Ndio.
Si ni hivyo jamani?
Ndio.
Na anayejua baba mtoto si ni mama mtoto?
Ndio.
Sababu mama mtoto yeye anajua mtoto alizaliwaje.
Ndio.
Kwa hiyo na sisi sasa kwa kujua baba yake ya huyu Mungu Mwana, angalia huko. Mungu Mwana huyu. Amen. Kwa kujua baba yake na huyu lazima tujue kama alizaliwaje. Haleluya.
Amen.
Kumbuka huyu ni Mungu Baba eh? Na huyu ni Roho Mtakatifu. Na huyu Yesu mwenyewe alipokuwa duniani kila wakati anasema Mungu Baba, Mungu Baba. Si mnajua hivyo?
Ndio.
Tupasome hapo napo.
Ndio.
Yesu mwenyewe akiwa duniani kila saa anasema Baba uwasamehe.
Baba uwasamehe.
Kila saa anasema Baba uwasamehe wajue walitendalo. Kila saa anasema niyafanyayo mimi si yangu mwenyewe, yanatoka kwa Baba.
Ndio.
Amen. Yaani maana yake Yesu anamaanisha huyu, si ni hivyo? Aha. Sasa tuangalie maandiko, Yesu alizaliwaje?
Amen.
Twende sasa katika kitabu cha Mathayo.
Haleluya.
Mathayo hapo hapo fungua tu. Ehe, sura yake ya kwanza hiyo ya Mathayo, hata kwenye mstari wake wa 18. Amen.
Amen.
Sasa mfuate kwa vizuri hapa. Ehe. Twende.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Sogea, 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 sogea. Tunataka turudi tuone kuzaliwa kwa Yesu. Si njoo mwanzo huko?
Amen.
Si kwa kujua baba yake ya Yesu lazima tujue, tuangalie Yesu alizaliwaje. Aha.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Mambo yanageuka. Amen.
Amen.
Eti Maria alibeba mimba kwa uwezo wa nani?
Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Sasa mambo yanageuka, sababu sisi tunajua huyu ndio Mungu Baba.
Baba.
Sasa iwaje tena Mariamu amebeba mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu? Haleluya. Amen. Jamani, aliyebebesha mimba si ndio baba huyo?
Ndio.
Si ndio baba mtoto? Unaweza ukawa baba mtoto utabebesha mimba? Sasa na huyu Yesu mwenyewe, huyu Mungu Mwana, hakuna siku hata moja amesema kwamba Roho Mtakatifu Baba. Haleluya. Amen. Embu subiri tusome. Uone kwamba Yesu mwenyewe, amen, amen.
Amen.
Katika siku zake zote za maisha yake ya hapa duniani, aliyekuwa anaitaita Baba, Baba si mwingine. Amen.
Amen.
Alikuwa ni huyo huyo mmoja ambaye tunaita Mungu Baba. Ndugu, fungua Biblia yako. Fungua Biblia yako.
Katika kitabu cha Waebrania, katika kitabu cha Waebrania sura ya kwanza, tuanze hapo, au nenda katika kitabu cha Luka, rudi katika Luka 10:21, Luka 10:21. 10:21. Sikiliza, sikiliza huyu mwana akiongea, Mungu mwana akiongea.
Saa ile ile alishangilia kwa Roho Mtakatifu akasema, nakushukuru Baba.
Sikiliza vizuri hapo. Hapa tuko na nani? Roho Mtakatifu. Hapa tuko na nani?
Baba.
Mungu Baba. Huyu ndiye nani?
Mungu Mwana.
Mungu Mwana. Huyu Mungu Mwana anaongea. Amen.
Amen.
Tulisoma katika Mathayo 1:18, nani alibebesha mimba?
Roho Mtakatifu.
Nani? Roho Mtakatifu. Sasa huu ujauzito ni wa nani? Si ni wa huyu?
Ni wa Roho
Si ni wa huyu Mungu Mwana? Si ndio ako ndani ya ujauzito huyu? Sasa msikie huyu anasema.
Luka 10:21. Saa ile ile alishangilia kwa Roho Mtakatifu akasema, nashukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, umewafunulia watoto wachanga.
Haleluya! Haleluya! Huyu mtoto anashukuru huyu. Unaona mambo yalivyo sasa? Kuliko kushukuru huyu, tena anashukuru huyu na anamuita Baba. Haleluya! Sasa hili swala la baba kifupi likachanganya mpaka wa mitume. Amen.
Amen.
Wa mitume wakasema sasa, ndugu, uende katika Yohana 14. Wa mitume wenyewe wakawa wanasema sasa, mbona baba yako hatumuelewi Bwana?
Ndio.
Wewe maandiko yanasema aliyebebesha ujauzito ni Roho Mtakatifu.
Ndio.
Sasa wewe mwenyewe unaposema unasema baba mwingine, sababu hata siku yake ya ubatizo sauti ilitoka wapi?
Mbinguni.
Inasema huyu ndiye mwana wangu mpendwa, na sio sauti ya Roho Mtakatifu.
Ndio.
Sasa baba yako ni nani?
Tuonyeshe.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hili swala alianza kukuchanganya wewe tu.
Ndio.
Amen.
Amen.
Huyu sasa anataka ajue baba yake ni yupi, na sisi tujue sasa.
Amen.
Sikiliza maandiko, Yohana 14, anza tu kwenye mstari wake wa pili.
Yohana 14 mstari wa pili.
Amen.
Nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi.
Sikiliza tena, Yesu anaanza eti nyumbani mwa baba. Tena narudilia lile lile neno baba ambalo linachanganya watu. Amen. Eti nyumbani mwa baba mna makao mengi.
Nyumbani mwa baba mna makao mengi. Nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia.
Tomaso wa kwanza akauliza. Sikia swali ya Tomaso.
Basi sisi hatujui uendako. Nasi twaijuaje njia?
Hatujui unakoenda, twaijuaje njia?
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Yesu akasema mimi ndimi njia
na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwangu.
Tena akarudilia neno Baba. Amen. Neno ambalo linachanganya changanya watu. Amen. Na linachanganya watu mpaka leo.
Ndio. Ndio.
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua sasa, mnamjua tena mmemwona. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua na tena mmemwona.
Amen. Haleluya. Yesu anasema kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Na tangu sasa mmemjua tena mmemuona. Amen.
Amen.
Filipo akachanganyikiwa. Amen. Filipo akachanganyikiwa. Akasema hapana, hapana, hatukuelewi Bwana. Sikiliza swali ya Filipo naye.
Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha.
Amen. Filipo akawa na swali kama yako, anauliza huyu, Bwana, wewe utuonyeshe Baba yatutosha, sababu hatuelewi elewi. Amen. Haleluya.
Sikia sauti, jibu ya Yesu. Aha.
Yesu akamwambia,
Yesu akajibu Filipo,
mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue?
Haleluya. Amen. Huyu akaanza shangaa Filipo. Hebu mwingine aje ni Filipo. Filipo njoo, njoo Filipo. Filipo njoo. Amen. Huyu anaanza kushangaa Filipo. Anamwambia sasa, sasa Filipo anaweka mikono mfukoni. Filipo huyo. Amen. Haleluya. Akamwambia sasa wewe ndugu yangu Filipo, nakula na wewe, natembea na wewe, yaani haunijue Filipo? Haleluya. Amen. Unaweza kaa na Yesu, unakula na Yesu na kumbe hujui Yesu. Amen. Filipo anauliza huyu amuonyeshe Baba.
Ndio.
Huyu anaambia Filipo, yani Filipo, yani tunakaa na wewe kumbe hunijui Filipo. Sikia hapa Yesu akaongeza.
Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba.
Amen. Aliyeniona mimi ameona nani?
Amemwona Baba.
Aha.
Basi
Endelea.
Haleluya.
Msomaji wetu furaha imezidi. Amen. Haleluya. Aha.
basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba?
Ndiyo.
Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu?
Ina maana huyu yuko ndani ya baba yake na baba yake yuko ndani yake.
Yake.
Ina maana hawa wawili ni mtu huyu mmoja.
Moja.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tumeshaona huyu ameshasema yuko ndani ya nani? Ya baba. Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si mmeona hivyo?
Ndio.
Shuka sasa hapo, nenda kwenye hiyo hiyo 14:16. Aha.
14:16. Nami nitamwomba Baba,
Sikiliza sasa. Huyu yuko ndani ya nani?
Ya baba yake.
Sikiliza vizuri hapa. Huyu amebaki peke yake. Amen.
Amen.
Aha.
nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea.
Ina maana huyu Roho Mtakatifu atatoka kwa nani? Kwa Baba.
Amen.
Huyu Roho Mtakatifu naye yuko wapi? Ndani ya nani? Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Sasa huyu ambaye yuko hapa, Filipo, rudia Filipo.
Rudia.
Tumeshamaliza kesi yako Filipo. Nenda ukakae chini Filipo. Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Ina maana hawa watatu, mnaona vizuri hapa eh?
Ndio.
Inafanya mtu huyu, inafanya mtu huyu.
Mmoja. Mmoja.
Ndio maana sasa wakafunuliwa sasa. Ndugu, nenda sasa katika Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza 3:16. Aha. Timotheo wa kwanza 3:16.
10
Amen. Anayeonekana kwa nje ni nani? Ni mwana. Lakini mwana amesema yuko ndani ya nani?
Ya baba.
Na Roho Mtakatifu yuko ndani ya nani?
Ya baba.
Amen.
Amen.
Haleluya. Amen. Aha, sikitende sasa ndugu.
Timotheo wa kwanza 3:16. Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Aha.
Ndio.
Amen.
Amen.
Siri ya utauwa ni kuu.
Kuu sana.
Eti huyu Mungu Baba alizirika katika mwili.
Amen.
Mwili wa nani sasa? Wa mwana.
Mwana. Amen. Amen. Amen.
Amen. Na nguvu zake za kutenda kazi ndo huyu Bwana hapa.
Hallelujah.
Bwana nguvu. Mwangalie kwanza.
Amen.
Bwana nguvu huyu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini hizi ni nguvu ambazo ziko ndani ya Baba na mwana yuko ndani ya Baba. Baba akajidhihirisha katika mwili wa mwana.
Amen.
Ndiyo maana Yesu aliitwa Yesu Kristo.
Stop. Amen.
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 Kristo maana yake Logos. Kristo maana yake Mungu.
Ndio.
Christos maana yake muumba wa mbingu na nchi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Ina maana huyu Yesu Kristo ni madhihirisho ya Mungu kwa wanadamu.
Amen.
Katika lugha nyingine, Yesu Kristo ni Mungu mwenyewe akija kujipatanisha kwa wanadamu.
Amen.
Katika matamshi mengine, Yesu Kristo ni Mungu Baba akionyesha upendo wake kwa wanadamu.
Amen.
Sababu wewe ulikosea. Ulipokosea Baba akamua aje awe kama wewe. Haleluya. Ndugu, fungua katika kitabu cha Yohana 1:14. Yohana 1:14. Ehe.
Yohana 1:14. Naye neno alifanyika mwili
Naye neno alifanyika mwili
akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Amina.
Haleluya. Amen. Wende katika Tito 2:13. Ehe. Tito 2:13 ili muone kinagaubaga ya kwamba huyu Baba, amen, yuko ndani ya Mwana na huyu Roho Mtakatifu yuko ndani ya Mwana, tena yuko ndani ya Baba, na hawa wote sasa ndio Mungu akajiita jina moja. Haleluya. Amen. Ehe.
Tito ngapi?
Fungua kitabu cha Tito 2:13.
Tito 2:13. Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo, wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Haleluya. Haleluya. Kristo Yesu nani? Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Yesu Kristo nani? Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Mungu mkuu ni nani?
Yesu.
Mungu mkuu ni nani?
Yesu.
Mwokozi wetu ni nani?
Yesu.
Yohana 10:30. Aha.
Amen.
Twende Yohana 10:30.
30.
Amen.
Amen.
Mnasikia maneno ya Bwana yalivyo matamu eh?
Amen.
Amen. Haleluya. Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu. Aha.
Haleluya.
Yohana 10:30.
Yohana 10:30. Mimi na Baba tu umoja. Amen.
Haleluya. Mimi na Baba tu moja. Sasa endelea hapo. Usikie walioelewa maana ya mimi na Baba tu umoja. Aha.
Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige.
Aliposema mimi na Baba tu mmoja. Amen.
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 Wewe ambaye Myahudi huwezi ukaelewa, ila Wayahudi wakaelewa maana ya mtu kusema mimi na Baba tu mmoja, maana yake yeye ndiye Mungu. Pale pale wakaokota majiwe wataki wampige. Amen. Aha, endelea.
Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba, kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe?
Mwataka kunipiga mawe juu ya nini? Nimesema tu mimi na Baba tu mmoja. Sasa kwa nini mnataka kunipiga majiwe?
Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu.
Haleluya.
Amen.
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 Eti tunakupiga majiwe sababu wewe unajiita Mungu.
Ndio.
Na Yesu akubisha. Endelea.
Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ninyi miungu?
Haleluya. Yesu akasema amjui kama mimi ndiye Mungu. Amen.
Amen.
Hivi unaweza soma Matendo ya Mitume 20:28 ili watoto wa Baba wasikie. Matendo ya Mitume 20 20 na Baba 20:28. Ehe. Haujapofika hapo. Matendo ya Mitume 20:28 inasemaje?
Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake,
Sikiliza hapa, sikiliza. Ehe.
mpate kulilisha kanisa la Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Kanisa la Mungu alilonunua kwa damu yake mwenyewe. Damu ya nani ilimwagika msalabani?
Ya Yesu Kristo.
Amen. Kumbe damu ya Yesu ndio damu ya Mungu eh? Amen. Yaani kumbe damu ya Yesu ndio damu ya Mungu. Kwa hiyo damu iliyokuwa ndani ya huyu ni damu ya huyu. Haleluya. Alilonunua kwa damu yake mwenyewe. Amen.
Amen.
Amen. Je, mmeona sasa watoto wa Baba? Mmeshaona sasa?
Ndiyo.
Sasa baada ya mafunuo haya. Haleluya.
Amen.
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 Njoo ule malaika akaja akaambia sasa wa mitume. Amen.
Amen.
Kwamba lile jina la mtu aliye na hiki cheo cha Roho Mtakatifu ya mtu aliye na cheo cha Baba na mtu aliye na cheo cha Mwana. Jina lake sasa ni Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sababu Yesu aliwaambia mbatize kwa jina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Wewe unasema mimi nimeshabatizwa, nilibatizwa miaka 10 iliyopita, naweza nikabatizwe tena? Ndugu, fungua Matendo ya Mitume sura ya 19. Amen.
Amen.
Uone kwamba wengine walikuwa wamebatizwa zama, lakini sababu walibatizwa vibaya wakabatizwa tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Na walibatizwa tena katika jina la Yesu Kristo. Sikiliza hapo.
Matendo ya Mitume 19:1. Ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita katika nchi za juu akafika Efeso. Akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la hasha. La hasha, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatujasikia.
Hawa walikuwa wameshabatizwa. Akauliza, je, mlipobatizwa mlipokea Roho Mtakatifu? Wakasema hata kujua kwamba kuna Roho Mtakatifu hatujui. Akauliza, mlibatizwa ubatizo gani?
Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu.
Amen.
Waliposikia haya,
Waliposikia haya
wakabatizwa
wakabatizwa
kwa jina la Bwana Yesu.
Kwa jina la Bwana Yesu. Amen.
Amen.
Haleluya. Rudieni nafasi zenu.
Ndio.
Ina maana ubatizo wa kweli ni kuzamishwa katika maji mengi kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Amen. Na ukibatizwa huo ubatizo unasamehewa dhambi zako. Ukibatizwa huo ubatizo unapokea Roho Mtakatifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukibatizwa tofauti na huo ubatizo, dhambi zako zipo pale pale na Roho Mtakatifu hautampata.
Ndio. Ndio.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wengi waliobatizwa vibaya walibatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, Mwana, Roho Mtakatifu sio jina, ni vyeo. Amen.
Amen.
Jina la mtu huyo ni Bwana Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Kwa ondoleo la dhambi zako tunakualika sasa uje tukubatize katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Haleluya.
Amen.
Amen. Wewe uliye hapa ndugu dada, ambaye Yesu, kumbuka somo letu ni njoo, Yesu anakuita.
Amen.
Amen. Wewe uliye hapa kaka, dada, mama, baba, njoo. Amen. Njoo. Yesu anakuita leo uje ubatizwe. Amen. Katika jina la Bwana Yesu Kristo upate ondoleo la dhambi zako. Binti sikia, usisikilie Yesu aibu. Njoo, Yesu anakuita. Sema amen. Sema amen. Wanaopenda Yesu tupepee mikono juu. Amen, amen. Yeyote ambaye ana haja sasa ya kuamini huyo Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake, ampe maisha yake, tunamwalika aje. Dada, kama hujabatizwa njoo. Ndugu, kama hujabatizwa njoo. Karibu, tuko hapa tunakubatiza kwa jina la Yesu na unaanza maisha mapya katika Yesu. Haleluya, amen. Hebu tusimame tuimbe kidogo tukisubiri watu waje kwa ajili ya ubatizo. Amen, amen. Ni mwema ye, yu mwema ye, Yesu yu mwema ye, yu mwema. Yesu yu mwema ye, yu mwema Yesu yu mwema, yu mwema ye, Yesu yu mwema ye, yu mwema, yu mwema, yu mwema ye, yu mwema, yu mwema. Njoo dada, njoo, njoo, njoo haraka. Njoo tukufanyie ubatizo leo hii. Njoo kijana, njoo kama hujabatizwa. Karibu leo hii ukubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Mwema yu mwema, yu mwema mpatie kiti akae. Yu mwema yu mwema, yu mwema Yesu yu mwema. Njoo na wewe njoo. Yesu yu mwema Njoo na wewe njoo, njoo dada. Njoo na wewe tukufanyie ubatizo leo. Upokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako. Yu mwema yu mwema Yesu yu Mwema, yu mwema Yesu. Yesu yu mwema. Baba usisikie aibu, mzee usisikie aibu, mama usisikie aibu. Njoo umpokee Yesu. Yesu anakuita, Yesu anakupenda. Njoo, njoo haraka. Yu mwema, Yesu yu mwema. Kijana, umefanya dhambi nyingi, njoo sasa, Yesu anakuita. Umefanya uzinzi mwingi, njoo, Yesu anakuita. Umevuta bangi nyingi, njoo, Yesu anakuita. Umekunywa pombe nyingi, njoo, Yesu anakuita. Yesu yu mwema, yu mwema, yu mwema. Wangere, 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 wangere Yesu, wangere, wangere Yesu, Yesu wangere, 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 wangere. Piga mikono, wangere, wangere, wangere. Yesu we wangere, wangere Yesu. Yesu wangere. Tunakualika dada, tunakualika baba, mama, njoo leo hii umpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Karibu, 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 karibu. Usisikie haya, njoo. Wewe njoo tu. Usisikie haya, wewe njoo. Kama wangene. Yesu anakuita, njoo, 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 njoo. Wangene, wangene Yesu we. Wangere, wangene Yesu we. Haleluya. Amen. Tumepata suke moja hili ambaye ana haja ya kupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake. Semeni haleluya. Semeni haleluya. Sababu nafsi moja kwa Yesu ni na thamani kubwa mno. Amen. Kwa hiyo dada, nenda, wazee watakushughulikia pale. Karibu tuite sasa wagonjwa. Yeyote ambaye anaumwa, ambaye anasumbuliwa na magonjwa. Amen. Kama wewe ni mgonjwa, una